Kwamba katika eneo la Mwanuzi Sibiti kwenye bajeti tumetenga kuanza na ujenzi na zimetengwa bilioni 5 na tumetoa kibali lianze kwanza kujenga daraja linaloitwa Itembe. Lakini katika barabara hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ni mwendelezo, kipande cha Mbulu Haydom tayari tumeshatangaza barabara kilomita 25 na tunaomba kipande chote kile kitangazwe. Kwa hiyo muda wowote tutangaza kilomita zote 50 ikiwa ni mwendelezo wa hiyo barabara kuhakikisha kwamba yote inakamilika. Kwa hiyo serikali iko serious na ndio maana kazi zinaendelea. Swali lake la pili, naomba nimhakikishie kwamba tuliahidi tutakamilisha hizo taa 60 na nitoe wito ama nitoe maagizo kwa meneja wa mkoa wa Simiyu kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kama tulivyoahidi kama serikali. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Massay.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa serikali imetangaza kilomita 25, nashukuru. Je, bajeti ya sasa ina kilomita 50. Ni lini sasa unatangaza kilomita 50 ili kufikia hospitali ya Haydom barabara hii kujengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi ya swali hilo fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu, kama ifuatavyo. Nataka nimhakikishie kwamba kipande cha kilomita 50 kati ya Haydom na Mbulu tumetangaza kilomita 25 na wizara tayari imepeleka maombi maalum ili kipande chote kile kiweze kutangazwa na loti nzima ikamilike. Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.